Haleluya. Wangapi hawajajazwa na Roho Mtakatifu tangu wameokoka? Asante sana, jipigie makofi. Nani anayejaza watu na Roho Mtakatifu? Ni Mungu mwenyewe. Kwa mamlaka yake, ngoja niseme hivi. Kwa mamlaka ya mbinguni. Kama unavyoona mamlaka ya nchi, mkuu wa nchi anaweza akawa mfalme, nategemea mataifa yalivyo, ama malkia, ama rais. Tuseme mkuu wa nchi ni nani? Rais, si ndio? Kwa ujumla wake kiongozi mkuu wa nchi ni nani? Lakini ndani yake unakuta kuna makamu, kuna waziri mkuu na wengine wanaingia mpaka chini. Kwa mamlaka ya kimbingu Biblia inavyoandika, Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwa hiyo mwenye mamlaka ya uumbaji na kila kitu ni nani? Ni Mungu. Katika utendaji Mungu anajigawa. Ndio maana wanasema kuna nafsi tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Ndio maana wanaimba Mungu Baba, Mungu Mwana. Yaani hautenganishi. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Sasa yasipofafanuliwa unaweza kusema kwani kuna Mungu watatu? Tuna Mungu moja. Katika mamlaka ya ufalme wa mbinguni kuna Mungu moja. Katika utendaji anajigawa, anajifunua kama neno la Mungu ama Yesu Kristo. Amina. Amina. Ndio maana Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao wa pekee ambaye anaitwa nani? Yesu Kristo. Na ukisoma Yohana bado anafanza hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Naye neno alikuwa nani? Mungu. Kama neno alikuwa Mungu, Mungu anamtoaje Mungu? Mungu ni uweza, anajigawa. Yesu alipomaliza kazi yake akamleta Roho Mtakatifu. Tena anaomba, sio anasema anaenda kumleta, anasema anaenda kumuomba Baba, maana yake mamlaka kuu. Tunaenda sawa? Naenda kumuomba Baba naye atawapa msaidizi, Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hawezi kumtambua, lakini ninyi mnafanyaje? Mtambua kwa sababu atakuwa ndani yenu. Roho wa kweli ambaye atawakumbusha yote, atawafundisha yote. Si ndio Biblia inavyosema hivi? Sasa na Roho Mtakatifu ili ujue ni Mungu, kama ambavyo kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza anasema hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kitabu cha Yohana sura ya 4 na ule mstari wa 23 24 anasema wamwabuduo Mungu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli, maana Mungu ni roho. Wangapi wanaelewa? Kwa hiyo usije ukasema kuna Mungu watatu, kuna Mungu mmoja anayejifunua kwenye utendaji katika nafsi ngapi? Tatu. Lakini ni yeye yule. Hebu sema amina. Haleluya. Sasa watu wa Mungu, leo ni somo la kujazwa ama ujazo wa Roho Mtakatifu wa Mungu. Anaitwa Roho Mtakatifu. Sifa yake ni mtakatifu. Kitabu cha Ezekieli sura ile ya 47 na ule mstari wa pili mpaka wa 5, alafu taruka tutasoma mstari wa 12, alafu nitakueleza juu ya jambo hili la Roho Mtakatifu. Haya ni maono ambaye katika Agano la Kale Ezekiel alipewa na Mungu kutoka mbinguni. Ndipo akanileta nije kwa njia ya lango upande wa kaskazini, akanizungusha kwa njia ya nje mpaka lango la nje, kwa njia yake iliyoelekea mashariki. Na tazama, maji yakatoka upande wa kuume. Mstari wa 3. Na alipotoka mtu yule mwenye uzi wa kupimia mkononi mwake kwenda mashariki, akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yake, maji yakafika mpaka viwiko vya miguu. Kisha Akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yake, maji yale, maji yakafika mpaka magoti. Kisha akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yakafika mpaka viuno. Kisha akapima dhiraa 1000, yakawa mto usioweza kuvukika ama kuvuka, maana maji yamezidi. Sema maji yamezidi. Maji ya kuogelea, mto usiovukika. Hapa tunaongelea juu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, ukisoma katika kitabu cha Yohana Agano Jipya, ili upate ufafanuzi vizuri, ama wakati naanza kufafanua uelewe vizuri, maana tunaona hapa maji yanapimwa, na haya maji yanatokea upande wa kusini mwa madhabahu. Mstari wa kwanza ndio naeleza hivyo, 47 mstari wa kwanza kitabu cha Ezekiel, tulianza mstari wa pili ili ujue unahusiana na Roho Mtakatifu. Angalia, anasema hivi: baadaye akanileta tena mpaka lango la nyumba, mstari ule wa kwanza. Na tazama, maji yalitoka chini ya kizingiti cha nyumba kwa njia ya mashariki, maana upande wa mbele wa nyumba ulielekea upande wa mashariki. Nayo maji yakashuka toka chini ya upande wa kuume wa nyumba, upande wa kusini mwa madhabahu. Unaelewa hapo? Upande wa kusini mwa nini? Mwa madhabahu. Maji yanatoka upande wa kusini mwa madhabahu. Sasa ili kuelewa jambo hili, katika kitabu cha Yohana sura ya 7 tunaweza tukaona hapo kanisa. Tusome ule mstari kuanzia 37 mpaka 39, utauanisha na hii tulikotoka kusoma kwenye Ezekiel. Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Unaona maji yanatajwa hapa, eh? Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho. Unaona hapo, eh? Na R imeandikwa ndogo au R kubwa? Ngapi? Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho, ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye. Kwa maana Roho alikuwa hajaja. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Hebu sema amina kama naelewa. Angalia mpangilio wa Mungu. Yesu ananena hapa. Ilikuwa ni siku ya sikukuu. Yesu akapaza sauti yake, sema mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yanavyonena, mito ya maji, sio mto, mito. Ndio maana kwenye Ezekiel 47 unaona maji yanaanza kwa kiwiko, yanapanda paka magotini, yanapanda paka kiunoni, yanakuwa mto mkubwa usiovukika. Inaonyesha jinsi Roho Mtakatifu, kadri mtu alivyo na shauku, kama vile mtu alivyo na kiu, Yesu alivyosema kila aliye na kiu aje kwangu. Kiu ya kumtaka Mungu, kiu ya kutaka kutembea na Mungu. Ukiwa na kiu, Waswahili wasema shauku, Mungu atakachofanya atamleta Roho Mtakatifu, na inategemea shauku yako, kiu yako. Ndio maana mtu akiwa ametembea kwenye jua muda mrefu, sema nitafutie maji. Akipata maji, mwingine ana uwezo wa kunywa nusu lita, mwingine lita moja, mwingine mpaka lita moja na nusu, mpaka anasema nilikuwa na kiu sana. Vivyo hivyo kwenye ulimwengu wa roho, mtu akiwa na kiu ya kumtaka Mungu baada ya kuokoka, baada ya kuwa Mkristo aliyemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, ukiwa na kiu, Yesu anaachilia mbinguni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, anamwachilia Roho wake, anakuja kukujaza. Ndio maana kanisa watu hawafanani. Unaweza ukakuta mwingine amejazwa mpaka hapa, mwingine amejazwa mpaka hapa, mwingine mpaka kiunoni, mwingine amefurika, hawezi kuvukika. Hiyo ni mifano kibinadamu, jinsi nguvu ya Mungu inakwenda na level ya mtu wa jinsi anavyomtaka Mungu.
Mungu hawezi kukupa kitu ambacho huna shauku nacho. Mungu ni wa ajabu sana. Mungu ni wa ajabu. Soma kitabu cha Mwanzo, sijakuambia ufungue, lakini utakumbuka Mungu tangu alipomuumba mwanadamu, wako wawili tu kwenye bustani ya Eden, alimwambia chagua. Nimeweka kwenye bustani mti wa uzima na mabaya. Siku kila huu mti utakufa hakika. Kwa nini asiuondoe na tuko wawili? Unanitegeshea mti wa uzima, mti wa mema, ujuzi na mabaya. Kwa nini usiuondoe? Na mimi umeniumba. Mungu anataka ufanye choice yako mwenyewe kwamba unamtaka nani. Ni sawa si sawa? Hili sio swala la familia, ni swala la roho ya mtu mwenyewe anavyomtaka Mungu. Biblia inasema hivi, mtakeni Bwana na nini? Na nguvu zake. Katika kitabu cha Zaburi 104 mstari wa 5. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Kwa hiyo unaweza ukawa huna shauku ya kumtaka Mungu na nguvu zake, lakini ukamtaka Mungu na wokovu wake. Full stop. Ukakawa na shauku ya kumtaka Mungu na nini? Na nguvu zake, au ukamtaka Mungu na wokovu wake. Ndio maana watu wengi, hatua ya kwanza unaingia kuokoka. Kuokoka ni kusajiliwa, kutambuliwa kutoka mbinguni. Kwa nini? Yesu Kristo alikuja kumwaga damu yake ili kila mtu anayetaka ufalme wa Mungu kwa hiari yake, sio lazima amwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hilo si ni sawa? Lakini namna kutembea na Kristo ni viwango. Jinsi unavyotamani kiwango ndivyo ambavyo atakupa. Ndio maana nasema ombeni nanyi mtapewa. Kiwango cha shauku yako. Ukijazwa na Roho Mtakatifu ni mwanzo. Unaweza ukarizika na huo mwanzo. Ukiwa unaomba unaona lugha inateremka, rakabasata rabasakaraba. Unajaliwa kutamka. Kama uliwekewa huo msingi wa namna hiyo na ukarizika nao, utadumu nao mpaka mbinguni, na baraka zake na utaziona kwa kiwango hicho. Lakini usiporizika unasema, Mungu, wewe uliyeziumba mbingu na nchi, nataka unijaze na Roho Mtakatifu. Unaweza ukapewa la zaidi ya lugha mbili. Hujaona mtu anaomba, yuko kwenye maombi, alafu Roho Mtakatifu ameshuka, ananena zaidi ya lugha mbili, tatu, nne. Mtu huyo anafurika, anaonyesha kiasi ambacho anakwenda. Na ikishakuwa mto mkubwa, sema mto mkubwa, unakuwa mfano kama nani? Musa. Musa alikuwa na shauku, Mungu anamwambia wewe njoo huku, na ni kiongozi. Akampandisha kule mlimani, akakaa siku ngapi? 40 siku na mchana. Siku aliposhuka, na kuuliza, aliposhuka Musa, cha kwanza alikutana na nini wana wa Israeli? Wana wa Israeli wote wana agano la Mungu, ni mali ya Mungu. Lakini anakuja mtu mwingine, wakimwangalia uso hivi wanamkimbia. Utukufu umemfunika. Maana yake Roho Mtakatifu anaweza akakufunika kiasi ambacho hata ukikutana na mapepo njiani unaona yanapagaa, unaona baki unashangaa, sema kuna nini? Unaona mtu anata anakutishia wewe wewe wewe, anasema huyu ana balaa gani? Kumbe wewe umefunikwa na Roho Mtakatifu. Na wale wenye shauku leo utafunikwa na Roho Mtakatifu. Kujazwa mpaka kufurika. Nataka uangalie tu kitabu cha Ezekieli. Turudi hapo, kuna kitu nataka uangalie. 47 ule mstari wa kwanza anaonyesha sio maji ya kawaida, ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndio maana inatoka kwenye madhabahu ya Mungu. Inatoka kwenye nini? Upande wa kusini wa madhabahu. Hata ukiangalia maji ya kibinadamu hayatokagi kwenye madhabahu, yanatokaga milimani, mvua inaponyesha yanatiririka. Hai inatajwa yanatoka upande wa kusini mwa nini? Mwa madhabahu. Sasa angalia sifa zake. Kwa hiyo sifa zake yana ujazo tofauti tofauti. Akapima dhiraa 1000, akanivusha yale maji, maji yakafika mpaka viwango vya miguu. Anasema akanivusha. Baadaye nitakuonyesha maana ya kunivusha. Kisha akapima, mstari wa 4, dhiraa 1000, akanivusha maji yale, maji yakafika mpaka magoti. Kisha akapima dhiraa 1000, Akanivusha maji akafika mpaka viuno. Kisha akapima dhiraa 1000, yakawa mto usioweza kuvukika ama kuvuka, maji yamezidi. Unaweza Mungu kama una nguvu kidogo akakuzidishia. Umenielewa kitu nimesema hapo? Wale ambao walikuwa na Roho Mtakatifu lakini wamepungua, sema wamepungua. Roho Mtakatifu amepungua kwao, wataenda kuzidishwa. Watafanyaje? Angalia mstari wa 5 hapa. Kisha akapima dhiraa 1000, yakawa mto usioweza kuvuka, maji yamezidi, maji ya kuogelea, mto usiovukika. Ngoja nikuonyeshe faida yake. Mstari wa 12. Na karibu na mto, juu ya ukingo wake, upande huu na upande huu, utamea kila mti wa chakula ambao majani yake hayatanyauka wala matunda yake hayatatindika kamwe. Utatoa matunda mapya kila mwezi, kwa sababu maji yake yanatoka mahali patakatifu. Unaanza kuona kitu kinabadilika, eh? Maji yale yanatoka mahali patakatifu, na matunda yake yatakuwa ni chakula, na majani yake yatakuwa ni dawa. Hey. Ngoja niwaambie, kama kanisa hujawahi kusikia, hakuna dawa nyingine ambayo Mungu ameiweka kama siri, ni wewe kujazwa na Roho Mtakatifu. Alafu ukijazwa usiridhike, usimpoteze, usimzimishe, maana ni uhai wa Mungu ndani ya mwanadamu. Haujanisikia? Haujanielewa? Roho Mtakatifu kwa nini anakuja ndani ya mtu? Nikamwambia Roho Mtakatifu anamwakilisha Mungu. Ngoja niseme hivi. Angalia serikali zote duniani pamoja na hii ya kwetu. Wanahangaika na wananchi wao, vipaumbele vyao vikubwa pamoja na mambo mengine na maji. Si pamoja na maji? Ni sawa si sawa? Wanahangaika kila mahali ili wananchi wapate nini? Kwa nini maji? Kiswahili wanasema maji ni uhai. Sasa Roho Mtakatifu anafananishwa na maji. Roho Mtakatifu ni Mungu. Kwa hiyo ni uhai wa Mungu unapokuja ndani ya mwanadamu. Na uhai wa Mungu ukija ndani ya mwanadamu imejitosheleza. Kwa nini? Uhai umekuja, sio magonjwa yamekuja. Uhai umekuja, sio maskini umekuja. Kwa ina maana ikiwa uko ugonjwa ndani ya mwili yeyote, tafuta pressure, kisukari, tafuta kifafa, tafuta tu. Uhai umekuja. Kristo yuko na wewe na huridhiki, unataka atamie maji yaenee, uhai uenee. Yeye aliye na kiu aje kwangu. Mito ya maji ya uzima, hajasema mto, mito ya maji ya uzima itatoka ndani yake. Biblia inasema alikuwa anaongea kwa habari ya Roho Mtakatifu, maana Roho Mtakatifu alikuwa bado hajaja kwa wale ambao watakaomwamini. Leo mimi na wewe ndio kizazi ambao tunamwamini Kristo, unahitajika kujazwa na Roho Mtakatifu. Yesu alitangaza haya akiwa bado yuko kwenye mwili wa damu na nyama. Anasema kwa sababu Kristo alikuwa bado hajatukuzwa. Maana yake nini? Yesu alitukuzwa saa ngapi? Tuambie Sumbe, Yesu alitukuzwa pale alipofika msalabani. Ndio alikuwa hatua ya kwanza kutukuzwa. Alipouawa, akafa, akakaa kwenye moyo wa nchi siku tatu. Zile siku tatu alikuwa anazitumia kwenda kuzimu kumfuata yule mtu ama yule shetani aliyemnyang'anya mwanadamu wa kwanza mamlaka aliyepewa na Mungu. Ndio maana akaenda na asingeenda na mwili wa kibinadamu, anaenda na mwili wa roho. Kabla Yesu hajaenda mbinguni, alikwenda kwanza kumsachi yule jamaa aliyemnyang'anya Adamu wa kwanza mamlaka yake. Na ndio maana alipochukua ule ufunguo, unajua hakuhangaika, aliondoka tu straight, akaona kuzimu inatetemeka. Shetani mwenyewe akashangaa, anaona inatetemeka. Simple, Taratibu tu, anaenda taratibu, ameshinda mauti. Giza lilitawala duniani, ilikuwa ishara ya shetani. Ndio maana anaitwa Mungu wa dunia. Anaitwa Mungu wa dunia kwa sababu Yesu alipokuwa anauawa pale msalabani, Biblia inasema kuanzia saa 6 mpaka saa 9, mwana wa Mungu alipokata roho, giza lilitanda dunia nzima. Maanake utawala wa shetani ulikuwa umechukua nafasi. Ndio maana kwenye Korinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4 anaitwa shetani ni Mungu wa dunia hii. Alidhihirika pale alipokuwa anamuua mwana wa Adamu. Yesu alikuja kama mwana wa Mungu, kama mwana wa Adamu, kama mwana wa Adamu. Tunaenda sawa? Kwa hiyo alipokuwa yuko kwenye moyo wa nchi anasema amekufa. Tuangalie huyu Mswahili alisema, huyu mjanja, na Biblia anasema huyu mjanja alisema siku ya tatu atafanyaje? Watakaa kikao cha kibinadamu na mapepo huko, wasema viringisheni jiwe kubwa ili wanafunzi wake washindwe kuja kulitoa. Asije wakasema amefufuka. Uongo wa pili ukawa mbaya zaidi, wakanena hivyo, wakaviringisha jiwe. Sawa, nahangaika na jiwe, Yesu amevaa mwili, anakwenda kuzimu, anaenda taratibu, yeye na damu yake yenye uhalali, sio damu ya makafara, sio damu ya mizimu, sio damu ya wasaka pesa, wasaka kura, damu ya Yesu Kristo mwenyewe. Labda hujasikiaga hii. Anakwenda mwanaume kwa ajili yangu, kwa ajili yako, anakwenda ghafla kuzimu. Tangu mwanzo haikujua mbinu za Mungu, ikawa inatetemeka. Shetani mahali amekaa ni gede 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 gede. Anasema kuna nini? Usalama uko sawa? Hey, hata wao naye na silaha zao gede gede gede, na uchawi wao gede gede gede, na majini yao gede gede, na mababu waliosujudia ambao wamepelekagwa huko gede gede. Jamani nini? Mkuu wa uzima anakwenda taratibu. Unasema Sumbe, unajuaje? Nataka nikuulize tu, soma Biblia yako. Yesu alipofufuka, Biblia inasema miili mingi ya wafu ilifufuka. Ni sawa sawa? Kama ilifufuka, wewe kishindo cha kufufuka ulifikiri ni kama pole pole baba, pole pole. Makaburi yanafunguka, unaona mtu anatokea, natokea. Je, kuzimu mkuu wa uzima anaenda? Lazima washeki namna hii. Kete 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 kete. Yesu akaenda taratibu. Ameshinda mauti, anashinda na kuzimu. Si ndio imeandikwa hivi? Ameshindwa mauti na nini? Kwa nini waongeze na kuzimu? Kwa sababu kuna mtu alikuwa na mamlaka anaitwa Lucifer, aliyaweka kuzimu. Ndio maana watu wengi wanaonyang'anywa vibali wao na maajenti yanapelekwa kuzimu. Lakini kanisa likiwa limepewa mamlaka, unasikia rejesha. Rejesha. Na rejesha, rejesha. Rejesha. Pa Yesu makofi wewe. Simple tu. Kwa nini umeisoma Biblia na unaelewa? Alipofika Yesu hakuwa na mambo mengi. Biblia ituambie Yesu alienda kuzimu na malaika. Haijatuambia ameenda na jeshi la malaika la akina Mikaeli ndio wapiganaji wa vita, au na watoa habari wanaoitwa akina Gabrieli, au na wale wa kuadhibu ambao wanaitwa mavu. Kuna malaika wanaitwa mavu, kazi yao ni kuadhibu. Yakaenda taratibu, alafu mngao katokea kuzimu. Shetani akajua hapa nimewezwa. Yeye akafika tu mbele ya shetani, akajikuta shetani anaanguka chini. Akamwambia, lo, sina muda wa kupoteza, leta funguo zote. Biblia inasema mbinguni vita vilipiganwa. Si ni sawa? Biblia inasema kuzimu vita vilipiganwa. Biblia inasema alienda kuchukua funguo za mamlaka na kuzimu, alafu akapewa. Alipopewa akaambia basi, umeona mchezo tuliocheza bwana? Umeona? Haya bwana. Anarudisha kuja kuwapa akina Momanyi, kuja kuwapa mamlaka ya akina Sumbe, na kuja kuwapa akina askofu. Sema amina wewe. Ndio maana Yesu anasema aliyeniona mimi ameona uzima. Ni vile Kanisa haujaelewa kitu fulani. Haujaelewa kitu fulani. Sio kwamba huna Mungu, una Mungu mkuu sana, lakini hujaelewa kitu fulani. Mtu akijazwa na Roho Mtakatifu alafu akafurika ndani yake, maana mwenye kujaza Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe aliyemtoa Kristo, ndio mwenyewe anamtoa Roho Mtakatifu kwa muumini mwenye shauku, mwenye kiu. Mimi nilipookoka mwaka 97, tarehe 7 mwezi wa 7 97, nikajaa shauku. Nilikuta watumishi wanafundisha mafundisho ya msingi mazuri sana. Ndio maana mtoto wako ukimkosesha, ukimzaa ukamkosesha malezi ya kwanza, anaweza akawa ni mtoto lakini aliyedumaa. Ni sawa si sawa? Ni mtoto lakini hatakuwa vizuri. Biblia ina hatua za malezi. Cha kwanza, nilipokoka naambia na mke wako nimeokoka, maana sisi tulipata vita sana. Sisi tulikuwa Waislamu. Anasemaga hivi si kwa nia mbaya, kwa sababu ndivyo tulivyokuwa. Sasa tulipokuwa na mke wangu ilikuwa shughuli, kwa sababu nafikiri Yesu asingenikamata tusingeokoka. Sasa tumeokoka kwa sababu mama anaona nimebanwa. Maana ni siku ya pili nimebanwa. Sili, sinywi, silali. Mungu ni wa ajabu sana. Sili, sinywi, kulala hulali. Ukiongea moto unatoka hapa hapa. Alafu watu hawaoni ule moto. Mimi naona unatoka titi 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 titi. Nilishakwambia jambo la kwanza aliniambia sauti naisikia tumboni huku. Nimekutokea ili kudhihirisha dhambi zako. Ndio maana mwanadamu wa kwanza kwenda kwa Yesu lazima aziungame dhambi zake. Ukikuta Wakristo wanampenda Mungu lakini hawajaziungama dhambi zao, huo ni utaratibu wa madhehebu yao, dini zao tu. Sasa Mungu alinitokea kwenye baa. Unajua wanasema ujana ni maji ya moto. Kwa hiyo unaanza kujaribu vitu, unasema tunaenda kunywa nani hii, unaanza kusema hii sasa tunakunywa kidogo nani mbege. Najua mbege. Halafu kulikuwa na mbege, kuna kuwa na hiyo common, kuna pombe nyingine ya huku ya Wasafa. Kimpumu. Kimpumu inataka kufanana fanana na mbege. Unanielewa? Ila kimpumu inakuwa kali kidogo. Sasa ilikuwa Jumapili, akasema tunaenda kunywa kwanza mbege pale Seliani Estate. Mpaka leo iko. Napitaga hapo saa nyingine nasimamisha gari naangalia ule uwanja. Naambia Mungu kaa mbinguni usije duniani, kuna umbea mwingi sana. Nilifanywa kituko kwa dakika. Sasa tukiwa hapo kwenye baa, si unajua baa ni madirisha makubwa. Kuna zile vinazunguka hivi pembeni mwa ukuta, masimenti yamewekwa hivi. Kwa hiyo tumekaa hapo, wengine wamekaa kaa. Kwa hiyo tumeagiza mbege. Ni kunywaga mbege. Wewe ya kwako usemagi. Ngojeaga ya Sumbe. Alafu nataka kufanana na Sumbe. Mimi kila mtu anajuaga Mungu amenitoa wapi. Lakini wao wengine mtakatifu aliyetoka mbinguni mnyororo. Unaweza ukachina. Unaposhuhudia udhaifu wako ndipo nguvu ya Mungu inapokuja juu yako. Mungu hana mtu mwingine wa kumtangaza na kusubiri wewe. Angalia ni wapi nilikokutoa. Ndio maana kuna kitabu cha kumbukumbu la Torati na kuna kitabu cha Kutoka. Maana yake aliwatoa wapi, anawapeleka wapi, walikutana na nini na Mungu alionekanaje. Watu hawatoagi ushuhuda, lakini wanataka Mungu awainue juu. Nasema kama hapa nilikokutoa usemi, alafu nataka nikupeleke huko chaba, wewe utakuja kuleta kisirani. Kaa hapa kwanza. Nitakubariki, nitakulinda, lakini kaa hapa. Kati nakunywa mbege sana sana tu nafuta na mkono tu hapa mahali kwenye hiyo sadolini. Naitwa sadolini kama hujui wewe. Unanyonya we, unampa mwenzako. Naye ananyonya, inazunguka, anasema leta ingine. Ilikuwa Jumapili. Mungu kumbe Mungu haogopagi baa. Acha bwana.
Naweza kuwa mstaarabu eti Mungu huko hapeiti. Biblia inasema jicho lake liko kila. Hey. Anasema huku labda harufu, kwani Mungu unafikia ana mdomo na pua kama ya kwangu, kama ya kwako? Mungu ni roho, Mungu ni weza. Harufu wewe unayesikia yeye hasikii. Yeye ni nguvu ya uwezo. Mahali popote inapopita harufu inakimbia yenyewe. Si unaona alipita na Musa kwenye bahari ya Shamu, ilibaki Shamu, ilikimbia yenyewe. Mungu aliingia ndani ya moto na akina Shadrach, Meshach na Abednego. Moto ulileta shida, ulinyamaza wenyewe. Mungu aliingia na akina Danieli kwenye tundu la simba. Simba wamekaa zaidi ya wiki mbili hazijapewa chakula ili zimwadhibu mwanaume mmoja, akiingia tu awe amekatwa katwa. Alikaingia na Mungu, walinyamaza wakapiga mikia namna hiyo, wasema oh, baba amekuja kututembelea. Wako namna hiyo. Wangapi wananielewa? Kwa hiyo ndugu zangu, ghafla, yani unasikia ni ghafla. Niliona kaa la mgunga chumi. Yani hiyo ndio Kiswahili ambayo naweza kutumia. Niliona kitu kama moto, mfano wa mkaa ule mgumu wa mgunga chuma ambao umetolewa kwenye tanuru unawakaga namna hii. Niliona inakuja fya, ile kufumba walichosikia lipiga. Yani ilikuwa ni watu washangae ili waone kitu naona. Ile watu naye wananiangalia namna hii, wakuta hiyo kitu, yani ile imetumia nafasi ile, tayari imeingia. Nikazubaa kwanza. Akaingia huko. Wakabaki kusema huyu bwana mbona amepiga kelele kama mtu amenyongwa na amenyamaza. Sasa kuambia na waambiaje? Ndio shughuli, na waambiaje? Sasa bwana mmoja hapo ana heshima zake akamwambia, wewe bwana, ananiita jina la kule nyumbani zamani, la dini yangu zamani kule. Huyu amekodoa macho anataka kujua ilikuwa jina gani. Shindwa. Nimekuwa kiumbe kipya, usinibabaishe. Akaniambia imekuwaje? Ameniuliza mara mbili mara tatu. Imekuwaje? Alafu nikazubaa. Unajua wanaona huyu bwana anapoteza network au nini? Inakuwaje? Ndio nikamwambia, nilikuwa nafikiria namna kueleza. Nini wewe sema tu. Niliona kaa la mgunga chuma linawaka linakuja. Kaa la mgunga chuma linaenda wapi? Kabla niliposema limeingia huku. Kwa nini nikamwambia nisema hivyo ili muone. Lakini kabla mjaona imeingia. Saa hiyo nikasikia ndani yangu asia ti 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 moto una huku. Sasa nilichokuja kukosea nikamwambia mimi naona nimemeza kabomu. Sitakaa nisahau. Hakuna mtu anaweza kumjua Mungu mpaka Mungu ajifunue kwa mtu. Alafu mtu akielezea ndio najua Mungu. Ndugu zangu nawaambia kweli, ilikuwa shughuli. Wakaanza kunihoji. Nini? Nikaambia kabla mtu anasema angalia sura yake imebadilika. Nikawa kitu cha ajabu. Sio ule weusi ambao sisi wa Afrika ni weusi. Kuna kitu kikawa cha ajabu zaidi ya hii speaker. Paka macho. Wasema ni kweli, angalia kitu. Huyu analipuka. Sasa washabiki wanasema analipuka, watu wanatokea madirishani, analipuka. Nikaachiwa baa peke yangu. Mama wa baba alikuwa anatuuzia, sijui amerukia wapi, nimemuona nje. Nikaachwa. Analipuka. Baadaye wakaona zilipuka, ambia hebu toka huku. Yaani watu wamejazana, hata mwizi naye sio hivyo. Yaani lakini Yesu aliniaibisha, nitumie vizuri Bwana. Ndio maana furaha yangu nikiwa madhabahuni, hata Mungu alinitengenezea hiki. Nina furaha kuliko ninavyofikiri. Nina furaha sana. Hata kama ilikuwa na udhaifu kiasi gani, nina furaha ya ajabu nikisimamaga. Na akija najua amekuja. Na hata sasa najua amekuja. Nina furaha. Acha bwana, acha hii furaha ya ugali. Kuna kitu huko. Kwa hiyo wakaanza kusema hebu toka. Ile natoka watu di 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 di.
Mmoja wapo jana alikuwa anasema sijui yuko wapi. Mama nani yuko wapi? Mama Kumbu. God huyu hapa. Simama mama, watu wakuone. Huyu ndio alishuhudia aliposhikwa. Huyu hapa. Wametoka sijui wapi makawani kuambiwa kuna mtu amemeza bomu analipuka, wakaja. Mmoja wapo huyu. Afadhali amekuaga mshirika. Mimi hata sikujua, baadaye ndio anakuja ananiambia, Bishop unakumbuka? Au mimi nikushuhudia ulivyookoka, najua. Najua ulivyokamatwa kule. Nikamwambia wapi? Sasa hiyo na aibu nimeokoka, nikamwambia wapi? Kaambia wewe ulikamatagwa pale Seliani ukasema kabomu. Nikamwambia ulikuwa wapi mama? Nikawa mpole. Wao kipindi hiyo wameokoka, wanasali makanisa mengine, lakini Mungu akanitengeneza lipokaa vizuri, akaanza kuamuru moja moja. Anasema kwanza mimi ni shahidi, mimi nahamia hapa. Mimi ni shahidi. Mungu ni mwema, sema amina. Kwa hiyo mwisho nikawa kituko, nikaletewa mpaka gongo. Huku si tunasema masheri. Huku kwetu wa Maasai huku tunasemaga masheri. Yaani masheri ni ile piwa number 1 ambapo wakipiga kiberiti na waka. Ikaletwa hiyo. Sasa hiyo kwa nini? Huyu mtu anasema yeye ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, nimekutokea kama Mungu moto lao kudhihirisha dhambi zako. Anasema hayo ni mapepo ya Kikristo, leta gongo. Walevi wana umoja. Nikaletewa. Wakaweka kwenye glasi. So unajua zile glasi? Wakaweka mimi na mkunywa. Nilipopeleka iliganda. Wakasema angalieni. Haimiminiki. Dakika kadhaa watu wanashangaa. Kurudisha hivi, hebu mwaga, nafanya inamwaga. Sema kunywa, kafanya hivi, ikamwagika. Nikainywa yote. Wakasema basi hayo mapepo ya Kikristo yananyamaza sasa hivi. Haya kunyamaza ndio moto. Wanaongeza wasema msimzidishie, ni mbaya hii gongo. Wao ndio walioonja kidogo kidogo wanaanza, hey, mbaya hiyo. Mbaya hiyo. Mimi hata nikifanya hamna hata harufu. Mungu hajalishwi na pombe bwana. Mungu akikusudia atakukamata. Sema amina kama unanielewa. Ndio ile ambao akatokea mzee mmoja akaniambia, wewe kijana ondoka hapa. Kanisogelea akaniambia, unalipuka naye? Sema huyo ni Mungu amekutokea. Huyo ni Mungu, hiyo ni sauti ya Mungu, anakupa ishara. Sasa kijana wangu, nenda nyumbani. Unajua kanisa fulani huko, nenda kanisa lolote la kiroho, watakusaidia. Nikajua hata walevi kumbe wanajua. Wanajua ukweli lakini hawataki kufuata. Nikaondoka, nikafuatwa na msururu na watu. Marafiki zangu nilikuwa nao wanne wameniacha. Nikabaki na mmoja ndio alinileta nyumbani, si ndio mama? Mmoja tu ndio alinileta. Yule anaitwa sijui Robert. Naye sasa hivi namuonaga amepigwa jino huko hana meno hapa. Namwambia Bwana Yesu mtaki, anasema wewe niacha Bwana, wewe kama ufaulu mimi naona ngumu. Naambia haya Bwana. Watakuchwa wanasaga wawili, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Kwa hiyo wewe kama umeachwa shauri yako. Nikaenda nyumbani, nafupisha kwa kusema nilikaa na huo moto nikiongea hata na mke wangu unatoka tete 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 tete. Naambia mama, sasa hapa nafanyaje? Sasa mi kuliko kulala kitandani na nyumba yenyewe unajua ya mbavu ya, unaita mbavu ya mbwa, mbavu ya farasi. Tumepanga chumba kimoja. Asante Yesu, mitumba ilikuwepo, tuliweka ile pazia ndefu. Pazia zilisaidia hizo. Zisaidia sana. Hapo nakata na kuwa sebule, naweka vitu vyako hapa, hapo ni chumbani. Kwa nikamwambia mama, mimi nakaa hapa, wewe lala na watoto. Sasa hiyo ilikuwa na vitoto vyangu viwili. Mama akasema, nikamwambia kuliko nije kulipuka hapo na watoto wangu, bora nilipukie huku, angalau mtakuwa majeruhi. Mpote muendelee kuishi. Mimi sitaki kuondoka na nafsi ya mtu. Huwezi kulala, huwezi kula, huwezi kunywa. Kitu kigumu sana. Mungu akimwamulia mtu ni kitu ni cha ajabu sana. Sasa mwisho mpaka kukakucha.
Zamani magari ilikuwa yanatembea usiku kama sasa ambayo yameruhusiwa. Asubuhi saa 12 mtu anagonga mlango, kata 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 kata, hodi. Nikamwamsha mama. Asema vipi? Anashtuka, akasema vipi? Akafikiri labda tatizo. Nikamwambia kuna mtu anagonga. Ananiambia wewe lakini uko salama? Nikamwambia niko salama. Mimi ukijaga nyumbani kwangu ukigonga, mke wangu ndo anatanguliaga kufungua. Alafu mimi nakaa nyuma. Kama ni washai nitakushughulikia. Kaa huku nyuma. Mama akafungua. Akajieleza, akasema yeye ni mtumishi wa Mungu kutoka Dodoma. Akasema hapa ndio kwa fulani. Akataja jina langu lile niliyokuambia mimi sasa ni kiumbe kipya. Akaambiwa ndio. Kumbe Mungu anakujua hata jina la zamani. Ndio maana alimbadilisha Bar-Yona akamuita Petro. Anawajua wote. Haleluya. Akaambiwa ndio. Akaambia yupo. Mama akarudi akasema hebu subiri. Baba, kuna mtu anasema yeye ni mtumishi wa Mungu kutoka Dodoma. Baba, nikamwambia namsikia. Tunaongea kilugha sasa. Namsikia. Sasa kaambia mwambie sasa aingie. Mama akaweka stuli zetu vizuri hapo. Katoka akaambia karibu. Yupo? Akasema yuko hapa. Ingia. Akaingia, akaona namtazama namna hii. Akaona sio mtu wa shari. Akaingia akakaa kwenye stuli. Kaniambia hujambo? Nikamwambia sijambo. Shikamo, marahaba. Akasimama akamwambia kaa. Akaangalia, akakaa kidogo. Mama alikuwa ametoka, sasa akaingia naye mama. Akasema nimekuja. Wewe Mungu amekukamata na weusi unaoona huu amedhihirisha dhambi zako. Amekutafuta kwa sababu ana kusudi na wewe tangu mwanzo. Hivyo anataka uokoke, umpokee Kristo, na baada ya hapo nikikuombea dakika chache utarudi ngozi yako ya mwanzo. Nikamwangalia akasema, akili yangu ikaenda haraka, huyu labda yule mchawi aliniloga. Lakini nikimwangalia sio mtu wa shari. Akasema kama ni mchawi au mganga alinichezea ndio amefika leo kwangu. Oh. Kitaumana. Lakini ana utisho. Akiongea roho yako inanyenyekea. Kamwangalia mama. Nikamwambia mama unasemaje? Tumeambiwa tuokoke. Sasa na mimi ndio nateseka, nafanyeje sasa? Mama akamwambia si muombe tu. Kama wengine wanasemaga niombe. Akatueleza makusudi ya Mungu, kwani amenitokea kama moto. Anasema Mungu ni moto ulao. Mungu amewafuata kwa sababu ya kusudi lake. Oh, sasa amua kuokoka. Maana Mungu amenituma kutoka Dodoma, amenisemesha. Mungu anamueleza kila kitu, amemtuma tangu jana yake. Mimi ndio nimekamatwa huko asubuhi. Cha mwisho tukamwambia tuko tayari. Mama akaniambia, na nikamwambia sisi tukimaliza hii, akiondoka hii kitu isha, si basi tutaongea kinyumbani. Mko tayari? Tuko tayari. Mko tayari? Ndio. Piga magoti. Nikapiga magoti. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, natubu naungama dhambi zangu zote zote katika jina la Yesu. Anaanza kuomba tu pap. Akasema fungua macho. Kwa nini mnamdhihaki Mungu? Akawa mkali. Akamwambia, akasema hujaamua. Nikamwangalia mke wangu, maana ni mamsapu. Sasa nikimwacha huyu cheupe nitaenda wapi Mungu wangu wewe? Mama nikamwambia huku nalinda ndoa na najua misimamo ya huko kwenye dini yetu. Nikitumbukia mwenyewe sina mke. Sasa tutumbukie wote. Mama akaniambia sasa sikiliza, atakayeangamia ni wewe. Sasa mimi sitaki kukosa mume. Kaambia afadhali. Sasa tuamue kijumla jumla. Tunaongea kinyumbani. Yeye anatuangalia tu. Nikamwambia haya. Kweli mama tumeamua. Potelea mbali. Kaambia tuko tayari. Mama akamwambia tuko tayari. Piga magoti. Ile nipiga magoti akatongoza maneno mawili akaweka mkono. Amemaliza akasema amen. Akatuambia muende ile kanisa pale. Mungu atawasaidia, atakuwa pamoja na nyinyi. Mmenielewa? Sasa mimi naondoka. Kabla hajaondoka mama akaondoka kwenda uani. Vio vya nje.
Maana chumba hivyo ambao tunapangana tu kama treni, huyu anapangisha hapa, huyu anapangisha hapa. Vyoo vyake viko kule. Kwa mama akaenda uani, ile anarudi, yule baba amesimama tangu ametuombea hajakaa tena, amesimama tu. Kuongea haongei. Yeye anafanya fanya tu ni kama anamshukuru Mungu. Na mimi kumuuliza nashindwa. Mama akaingia, ile mama kuingia, mama akasema, "He! Baba unaona? Ile wewe umeondoka." Ile kusema ameondoka, yeye akasema haya Mungu awabariki, mimi naondoka. Na yeye anaondoka. Naomba ngoja unywe hata chai unawe hata macho, umekuja asubuhi. Akasema nyie mbarikiwe, mmenielewa nilichowaambia, naondoka. Akaondoka, tunamuona kutoka kwenye mlango hapo, anatoka pap huyo mbili, huyo tatu, huyo nne, natamani kumfuata, akapotea mbele ya macho yetu. Sijamuona mpaka leo. Wakati Mungu ananiandaa ndipo akaja akaniambia, nilimtuma malaika wangu, vinginevyo ingekuwa ngumu kwangu. Nilimtuma malaika wangu. Nataka niseme nikampenda Mungu, maana nilitishiwa kuuawa na shetani. Alinitokea usiku wa manane, akaambia kwa kuwa umeamua, hakika nitakuua. Sema ukikosea kidogo nakuua. Akawa ananikosa kosa kwa ajali, akanitafuta kwa wanawake wengi, kila kituko, hakuna pito sija. Nikasingiziwa mabaya mengi sana ambayo hata ukisikia roho yako inaharibika. Hawa dada wanakuja wanakaa uchi. Mke wangu huyu alikuwa anawafukuza. Mama anaenda uani, mtu anakaa uchi. Kuandaliwa ni gharama. Mama anamgombeza karibu ampige. Mama ni mwinjilisti. Mama ni mkali huyu. Hapo unamkalia mchungaji uchi, unafanya. Kaambia mama nimeshamjua akili yake siku nyingi kabla hata hajaingia. Achana na huyu. Ukiamua kutoka moyoni, mbingu zinakufurahia, adui atakusachi kila eneo. Na Mungu akaja akanifundisha, akaniambia usisimame kwenye madhabahu yangu kama huna neno langu. Na kama huna neno langu, waambie watu wainue mikono waombe, maana wananiomba mimi. Wakimaliza wanishukuru, waondoke. Shetani hatakukamata. Nikawa na shauku. Siku moja wamekuja mtumishi akafundisha semina juu ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Akafundisha watu wakajazwa. Mimi sikujazwa. Nina shauku, namwambia Mungu si unipe, maana nasikia wewe ndio unawajaza. Pastor yule akaniita peke yake na yule mgeni jioni saa 12. Akasema kweli huyu kijana ni mwaminifu Bwana, tumuombee. Akasema sawa. Wakanipeleka madhabahuni, wakawa wananiombea Roho Mtakatifu. Akaja, nikajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu kabla sijanena kwa lugha. Sawa sawa na kitabu cha Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8, mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Nilianza kupokea nguvu kwanza. Ndio siku ile niliwaambiaga nikaanza kupaa. Jioni ninaona nainuka, kujizuia nashindwa, naona nguvu fulani inanivuta. Yule baba akapata hekima, maana wanaanza kunishika miguu, naanza kwenda. Sasa namwambiaga Mungu, sasa sio sasa tungeniachia tu niwe na badala kupanda ndege na nani, niwe na paa tu. Si alifanya kwa Filipo. Ndipo yule mtumishi alikuwa anatoka Dar es Salaam aliyotufundisha akapata ufahamu, maana alikuwa ni mtu mzima. Akasema huyu anapewa nguvu za Mungu sawa sawa na Matendo ya Mitume 1:8. Nilikuwa nikiombewa nguvu zina paka nikawa na shauku, nikaja kujazwa na Roho Mtakatifu baadaye. Shauku inakufanya upewe mafuta ya Roho Mtakatifu yanayolingana hapa au yanayokuja hapa au yanakuja hapa, na kila mafuta yana matunda yake.
Ndio maana unaweza kuona mtu anampenda Yesu lakini anatesekea jambo fulani. Kufa hafi, lakini cha moto anacho, mpaka wanatafuta bistari ile ya kina nani? Ya Paulo. Anasema ule mwiba uko hapa Bwana, niondolee. Akasema neema yangu yanitosha. Wao hawajapewa huo mstari kama Paulo, wanauiga. Kwa sababu gani? Sio shida. Shauku yako na Mungu yamkini iko hapa au iko hapa. Kwa hiyo ikiwa hapa, uhai ule hauwezi kuforce kila eneo. Ikiwa umejaa kama mto, nataka kuambia hivi, kila siku tatizo litaondoka moja baada ya lingine, baraka zinakuja moja baada, hata wewe unashangaa inakuaje. Wangapi wameelewa kitu nimesema? Mimi Sumbe niko hapa pamoja na watumishi wengine. Umeonaga napita kila nyumba nashuhudia Yesu anaponya, njooni kanisani. Ujiunge na kanisa, njoo huku. Lakini mbona wanakuja? Kwa nini wanakuja? Mimi sing'ang'ani kwenda kushawishi watu. Nang'ang'ana aendelee kunijaza nifurike, alafu napata mvuto wa yeye, yeye anawaleta watu. Hebu sema amina kama unanielewa. Tumesoma mstari wa pili 12 nasema karibu na mto juu ya ukingo wake upande huu na upande huu utamea kila mti na chakula. Kila mti wa chakula. Ina maana kabla mafuriko haya au kabla maji haya hayajaenea hakukuwa na kila mti wenye chakula, ambao majani yake hayatanyauka wala matunda yake hayatatindika kamwe. Utatoa matunda mapya kila mwezi, maana utaona miujiza kila wakati, kwa sababu maji yake yanatoka mahali patakatifu. Roho Mtakatifu anatoka wapi? Si mahali patakatifu. Na matunda yake yatakuwa ni chakula na majani yake yatakuwa ni dawa. Sema dawa. Nataka leo ukijazwa na Roho Mtakatifu, watu ambao wamesumbuka na pressure na kisukari, dawa inakuja. Utakuwa unashangaa na mimi nashangaa. Sumbe niambie vizuri, nitakwambia leo vizuri. Jana uliona ile picha yule mama sijui ana kansa ya huku. Manyama yametoka huku, si ndio? Manyama yametoka hivi. Nikakwambia nikiwa Burundi. Na siku ile tumefunga na wewe hapa siku ngapi? Kabla ya mkutano, siku 3. Tunafunga ili Mungu akaonekane. Au Mungu ananiambia ndipo na wao wanapofunguliwa kule matatizo yao huku naye yataondoka. Vizuizi vitaondoka. Si nilisema hivyo? Angalia, niliondoka nikiwa na neema ya uungu uliojaa. Unapokwenda kuhudumia watu, kwa kuwa umeandaliwa uungu ule wa Roho Mtakatifu umejaa, unapotamka wale watu wengine, angalia, hayuko kwenye mkutano lakini zile nyama zinakimbia. Nani aliyekutana na Yesu Kristo alafu tatizo likabaki hapo? Mimi nashangaa na wao wanashangaa, na kanisa la Kristo nashangaa. Waliopindia ulimwengu wamefika mpaka na huku nako. Inakuwaje? Na walikuwa ni wanadamu sawa sawa na mimi na wewe. Shauku. Shauku wana wa Mungu. Shauku kanisa la Mungu. Unaweza kutafuta kila kitu shauku. Angalia. Wale ambao ni Wakristo lakini wanajichanganya. Sema wanaojichanganya. Angalia mstari wa 11 hapo juu. Angalia. Bali mahali penye matope na maziwa yake hayataponywa, yataachwa yawe ya chumvi. Maanake maji yale hayawezi kuponya. Tunaenda sawa? Maji yanatoka patakatifu, Roho Mtakatifu anatoka patakatifu pa patakatifu. Anasema bali mahali penye matope. Matope ni mahali pa kujichanganya. Mahali ambapo watu wanajichanganya. Ni Mkristo, ana Roho Mtakatifu, anashindwa kumtunza Roho Mtakatifu, ananyamaza kimya, anaweza kaachiwa lugha tu ile aliyojifundizaga mwanzo. Mahali penye matope na maziwa yake hayataponywa, yataachwa yawe ya chumvi. Na Biblia inasema chumvi ikiharibika itawekwa nini ipate kukolea isipokuwa kutupwa? Anaongea na Wakristo. Ngoja nimalizie kwa kusema hivi. Watu wote ambao mtajazwa na Roho Mtakatifu leo na wale waliowahi kujazwa, Mungu atawaongezea nguvu, si ndio? Mambo ya kuzingatia ni haya: ukumkubali Roho Mtakatifu na kumlinda anapoingia ndani yako. Mkubali na kumlinda. Kumlinda maana yake nini? Angalia vitu ambavyo ni chukizo kwa Mungu. Methali 6 Kuanzia mstari wa 6 na wa 7 anasema mambo ambayo ni chukizo kwa Mungu. Utayapata hapo: husuda, uongo, chuki. Vitu hivyo ni chukizo mbele za Mungu. Kwa vitu kama na mimi, usiwe na chuki na mtu bila sababu. Wewe ni Mkristo. Vita vyetu inapiganwa na Mungu. Na wale waliokuwa na Roho Mtakatifu lakini akawa amepungua kwao, Mungu atakuzidisha leo, nimesema. Na ukimpata akaanza kukuzidisha, tafadhali umlinde, umheshimu. Sifa za Roho Mtakatifu wa Mungu. Roho Mtakatifu sifa yake anachukia uovu. Sifa ya Roho Mtakatifu anachukia nini ndugu zangu? Uovu. Roho Mtakatifu anachukia mtu mwenye tafsiri mbaya. Hivyo kubali kutembea na Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu pasipokuwa na tafsiri mbaya. Umlinde usiwe kwenye makundi mabaya, marafiki wabaya. Ndio shetani anawatumiaga sana kukushusha kile ulichonacho. Watu wengi wana marafiki wabaya, ndio maana wanaharibika njia zao kila wakati. Biblia inasema Zaburi 1 mstari wa kwanza inasema hivi: heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakukaa barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiye impendezaye. Huitafakari sheria ya Bwana usiku na mchana. Ndipo atakuwa kama mti uliopandwa kando ya mto, ambao haunyauki na majani yake hayakauki. Si ndio? Na Biblia inasema mwisho mstari wa 3, na kila alifanyalo litafanikiwa. Shida shetani anatumiaga watu, unasema unamuonea mtu aibu, lakini anakuchanganya. Unamuonea mtu aibu, anakuletea vitu visivyo. Wengine wanaonywa kabisa na Roho Mtakatifu, lakini bado anasema watanielewaje? Kwa hiyo Roho Mtakatifu akija ni Mungu ndani ya mtu, na umemtaka alinde maisha yako, alafu unataka tu uende kama zamani ulivyokuwa unaenda. Havitaenda ndugu zangu, haitaenda. Lakini tutakapokubali kumtunza Roho Mtakatifu, ndipo utafikia kwenye mafanikio ambayo nimekuambia hapa. Mafanikio hayaji kwa sababu una juhudi nyingi sana kama watu wengine. Yanakuja kwa sababu una juhudi sana ya kukaa karibu na Mungu. Ndipo Mungu mwenye njia zako na mwenye kukuongoza nini akufanyie moyo wako uendelee kufurahi. Nini maana yeye anakujua tangu mwanzo. Akubariki namna gani? Anatengeneza njia mahali hakuna nini? Njia, sio mwanadamu. Lakini hiyo unakuta kanisa inaonaga kama nzito. Yaani nzito itakuwaje nzito? Nzito vipi? Kama roho wake yuko ndani yangu na ameniambia njoo tuhojiane, eleza mambo yako pate kupewa haki yako. Kama nina mapungufu alinifundisha wakati mmoja. Usifikiri mimi nilikuwa perfect kila kitu. Hapana. Nilikuwa naomba, hata ukija kuniuliza nilikuwa naomba nini, nikajisahau kwamba nilikuwa naomba nini. Taomba hii, taomba afya, maana nilikuwa na magonjwa, watoto wanaumwa, mama hivi, hatuna chakula. Taomba vitu vingi. Nakuja kukuta nimechoka. Hata ukiniambia umeomba nini, hata sielewi. Sasa hiyo ni mimi. Siku moja niko kanisani naomba. Tena kanisa la Ngaramtoni ndio wakati wa tumejenga. Bado hatujamaliza. Ilikaa sehemu moja ya paa. Nafikia kina Kitoi wanajua, kina nani anajua? Wewe unajua wewe. Akina Gabriel. Ilikaa karibu nusu ya paa zaidi ya miezi karibu 6. Tumeshindwa kupaua kwa sababu hatuna pesa. Ninamuomba Mungu siku. Mungu akanitokea. Akaniambia, kama una njaa sema nina njaa. Kama una shida ya pesa, akatoa shilingi 100 akanionyesha hivi. Kama una shida ya pesa, niombe pesa shilingi 100. Omba hali hiyo itoke ndani kabisa. Alafu akanitazama kama nimeelewa. Alipoona nimeelewa akatoweka. Hajanirudiaga tena. Na ikanisaidia. Nikiwa na pungufu wa kodi, nakaa mbele za Mungu. Namwambia Mungu sababu, angalia, hawa hawakujui wewe. Wewe ndio unayenijua mimi na wao wananijua mimi kwa sababu ya kodi. Usiponipa pesa, takuwa naomba pesa, namtajia na pesa za kodi. Naomba ikipendeza unipe na za chakula.
Ninaomba kutoka ndani kabisa. Maana yake unaomba kutoka roho yako. Roho ndio inayoombaga sawa sawa na mapenzi ya Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na roho ya mtu yeyote ndio inayebariki. Unajua, ngoja nikwambie, watu wengi Mungu akianza kukuruhusu, sikiliza, akakuruhusu kwenda kwa mtumishi moja, akakuruhusu ukaona huduma yake au baraka zake, na ukaruhusiwa na Mungu kumbariki ule mtu, na akakwambia siri ukambariki. Sikiliza, sikiliza, utamuuliza Roho Mtakatifu, nibebe kitu gani kitakachofurahisha roho yake? Nibebe kitu gani kitakachofurahisha nini? Saa hiyo Mungu amekuruhusu kwenda kumbariki huyo mtumishi, kwenda kumbariki huyo mtakatifu. Utafanyaje? Lazima mwambie Mungu. Mungu atakuonyesha. Tuna mama moja sasa hivi alikuwa mshirika wangu. Kupa tu mfano. Kwa mshirika, baadaye akawa shemasi. Baadaye alikuwa ni msichana ambaye muda ulikuwa umeendaenda kidogo. Nafikiri ameolewa na miaka 30 au 31 mbili hivi. Kwa alikuwa kila wakati alikuwa tu mama amempaga chumba. Nyumba yetu ya kwanza tuliyojenga. Anakuja hapo anaweka mswaki wake na baadhi ya nguo zake, yeye anafanya kazi ya hospitali, ni nesi. Kwa hiyo tukaheshimu hicho chumba. Ana chumba chake kule, lakini hapa anasema mimi ni wazazi wangu. Nikamwambia sawa. Wakapatana na mama, anampenda mama sana. Akampa chumba. Akamwambia chumba cha huyu binti, haya ni mshirika. Akawa anakuja akiwa anataka kuomba na kakaa hapo. Baadaye anamwambia mama, mwambie baba aniombee nipate mume. Muda wangu naona unaenda. Mama akamwambia hivi, nenda mwambie mwenyewe. Yuko pale sebuleni. Akaja. Kwa sababu alikuwa anamheshimu na yeye anatuheshimu sana. Ni mtu ana heshima zake. Kwa hiyo akaja. Akaniambia, Pastor, nikamwambia yeye, na jambo moja naomba niseme na wewe. Mama njoo. Mama akaja. Mama amenyamaza. Nikamwambia mwambie, mimi naomba uniombee niolewe. Akanyosha, nataka niolewe. Alafu nimekazia macho hivi. Unajua ni kwa kuwa sikutegemea kwamba angeniambia hivi. Mimi nifikia ataanza na hadithi. Akaninyokea. Unajua lazima moyo wangu ni kama kaambia Mungu, nikauliza ndani, nimwambie nini? Nikasikia Mungu ananiambia, mwambie atafute ile chakula ukipendacho akuletee, ule roho yako umbariki. Umeelewa? Nikamwambia nikwambie kitu yeye. Tafuta kile kitu ambacho roho yangu inapenda kula, kalete. Nile roho yangu ifurahi ikubariki. Mimi simwambiagi mtu Mungu ananiambia, nitakuja kukuambia baadaye. Sababu maagent wengi wametumiaga Mungu anasema, Mungu amesema, matokeo yake wameua roho nyingi za watu. Nikikwambia jambo kama ni Mungu linakwenda straight kwenye roho yako na hakuna atakayepinga. Na Mungu alinifundisha hivyo kwa sababu niliumizagwa na watu sana wakisema Mungu anasema. Wakaniumiza. Mwingine amenitolea mfano, Elibariki, wamechoka kunizunguka wakaona ili jamaa alisikii. Wakaniambia wewe utakuwa skeleton, yasema Bwana wa majeshi. Wewe umewahi kulaaniwa mbele na hivyo? Ndio maana mimi wewe hujajua mahali mimi napitaga. Ndio maana mimi sitaki mtu wa kuonea mtu. Tutakosana Alhamisi kabla Ijumaa. Nilishaonewagwa sana. Unatolewa nabii hapa. Mtu amekotoa macho, Mungu anasema, Mungu anasema. Wakati anasema anamalizia, mimi nikaona Warumi kubwa, Warumi 8 mstari wa 31 nasema nani atakaye washtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiyo mwenye kuhesabia haki. Mafundisho yaliyopitishwa mimi na Mungu ni magumu sana. Vinginevyo wangeniua kabisa. Lakini leo wao wamepukutika, Sumbe anaenda. Siku moja Yesu ananitokea anaambia, kama unaona wanadamu wanadhaminiwa na wazungu na Waafrika wengine, maana wazungu ni mali ya Mungu. Mungu anaambia mimi kwenye huduma yako, mimi nitakuwa mdhamini wako, mimi. Ndio maana lazima ninyoshe ujumbe Mungu anaonipa, kwa sababu najua mdhamini wangu ananiangalia saa yote. Na ili nisikosee, niendelee kutunza afya yangu, kukula matunda chini ya jua, nibaki salama na huduma iendelee kwenda.
Mungu akaniambia usiku huo huo, akaniambia hao wanaoshindana na wewe, sikiliza mwanangu, waambie hivi, wataona nimekuita au sijakuita, watajua chini ya jua. Na mimi ndio maana nawaambia watajua nimeitwa na Mungu ama sijajua. Sema amina wewe. Niliposemaga namna wasema anajinua, hawajui mimi naokota wapi hayo maneno. Sisemi la kwangu. Sisemi. Sinaijua hii dunia leo. Najua. Najua my friend. Mimi nilikataliwa. Roho Mtakatifu nikaendelea kujaa na kunipa siri. Unakaa na kufundisha. Na akikufundisha na kukwambia nitathibitisha hilo neno unayofundisha kwa ishara. Hata leo hata ishara ya kujazwa na Roho Mtakatifu inakuwepo mahali hapa. Bwana akatusaidia. Bwana ni mwema. Mwambie mwenzako Bwana ni mwema. Ina gharama lakini naomba usiogope. Kama mimi nimekula gharama, wewe hutakula gharama kama mimi, maana uko anda, uko chini yangu, utakwenda. Utakwenda. Wazazi wetu waliishi nyumba za tembe, nyumba za majani, wakatulea watoto wao kwenye vibatari, kwenye magogo ya moshi usiku, hata nguo kitoka kwenda shuleni zinanukia moshi, lakini ilikuwa kiwango hicho kizuri walitulea. Angalia wewe, huwezi kulea watoto wako kama ulivyolelewa na wazazi wako. Ni kweli si kweli? Kwa sababu umeenda kiwango kingine, wamekuelimisha mpaka hapo, wamechukua hatua mpaka pale. Tunaenda sawa? Kwa hiyo kama mimi nimepitia mpaka hapa, haiwezi wewe kupitia mpaka hapo, kwa sababu kuna vitu vingine Mungu amevirahisisha, ndio maana ananipa, vinakuja kwako automatically. Kwa hiyo kutoka hapa hutang'ang'ana kama sumbe, utafika mahali ambapo unaenda unakwenda. Sema amina kama unanielewa. Haleluya. Uko tayari kujazwa na Roho Mtakatifu? Uko tayari ndugu zangu? Haleluya. Hebu sema kwa sauti ya ushindi, haleluya. Matunda niliyosoma kwenye Ezekieli 47 mstari wa 12 inamaanisha ambao hawana uzao, ukijazwa na Roho Mtakatifu hautangojea mikono ya mtumishi, unangojea mikono ya Mungu juu mbinguni anayekupa maono na ndoto, unakwenda kufikia kwenye uzao wako. Wako ambao wako chini, uchumi wao uko chini, watafikia juu uchumi wao kupanda. Kama vile unavyoona Roho Mtakatifu anavyopanda. Nataka nikwambie kweli ya Mungu, ndivyo ambavyo mwenye shauku mito ya maji itatoka ndani yake, na inapotoka ndani yake matunda nayo yanaonekana katika maisha yako. Usidanganywe na mtu bwana. Kuna watu walionenewa maskini wa ulimwengu wa roho. Biblia inasema heri maskini wa roho. Ukiwa maskini kwenye ulimwengu wa roho, unatokea kwenye ulimwengu wa damu na nini? Lakini baada ya kujazwa Roho Mtakatifu, utaona wale watu wanachomolewa moja baada ya mwingine, njia zinafunguka. Wanaanza kubarikiwa. Wanaanza kufanyaje? Wale ambao ni wagonjwa, walikatiwa tamaa, utaanza kuona wanaanza kuwa na uzima. Wanaanza kuwa na uzima. Unakumbuka yule mtu wa Burundi ambao tulionyesha picha zake, utafikiri kuku aliyerostiwa, hata miguu yake ukiangalia, si tuliona ile picha? Si ndio? Lakini Mungu akatupeleka Burundi. Kama Mungu hafanyagi vitu vigumu kuliko akili ya wanadamu, basi wewe ni mtangaza dini tu kama dini zingine. Lakini angalia hicho kitu. Alafu sikuenda kumgusa wana wa Mungu. Mungu akaleta mvua. Ambia Mungu, mbona inakuwa aibu? Akasema hapana. Nilikuridhia mara ya kwanza ndio mvua ikakatika, lakini naileta ni kwa ajili ya utukufu wangu. Utukufu wangu unashuka kama hii mvua. Alafu akaniambia tangaza, nikaanza kutangaza kwenye mkutano, kila aliye mgonjwa, na ili ujue ishara ya Mungu, hakuna mtu aliyekimbia kwenye uwanja, hata mtu mmoja aliyekuwa na mwavuli ambaye hakuwa na mwavuli. Ni kweli au si kweli? Hakuna aliyeondoka kwenye ule uwanja wa Bujumbura. Nikashangaa mpaka nikawaambia ni vile tu nimeshikilia mic hapa na niko hapa, lakini ningetamani na mimi ninyeshewe mvua niwe na nyinyi hapo. Kumbe mama moja ambaye ndio amemleta mume wake miaka 10 hatembei, mavidonda. Miaka 10. Sio miaka miwili, sio nusu mwezi.
Mama watu akakimbia mahali alipoweka, akaenda kuondolea mwavuli, akamwondolea baba watu kofia. Alafu mvua inamnyesha ta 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 ta. Anasikia maneno ya Sumbe, ungekuwa unachapia watu watakufa, na wakifa ole wako na kizazi chako. Kwa kuwa roho za watu zimekuja, ukaona we ni wa maana, ukaongeza maneno, ukachapia, watu wakafa na hiyo mvua, watu wakaharibika. Unaweza usichukuliwe hatua kwa sababu ulitangaza mkutano, lakini ole wako na kizazi chako. Heri usingezaliwa. Watu waliompoteza Roho Mtakatifu imekuwaje? Kama wamejazwa na Roho Mtakatifu, mtafute arudi. Maana waliompoteza Roho Mtakatifu wengi wameharibiwa. Wameharibikiwa wengi wao. Wengi hawajitambui. Hata kama wako ndani ya makanisa ya kiroho, lakini wameharibikiwa. Ndio maana ukisoma Isaya 63 mstari wa 10 inaeleza wakamwasi Mungu wake mtakatifu, na Roho Mtakatifu akageuka akafanya vita nao, akapigana nao. Mungu asipigane upande wako, itakuwa ole wako. Kitabu cha Matendo ya Mitume, wakati umesimama, tunaenda kuomba juu ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Agano la Kale kwenye Matendo ya Mitume, wakati umesimama hivyo ndugu zangu, na nikikushukuru kwa uvumilivu wako. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 2 kuanzia wa kwanza mpaka wa pili, nasema hivi: hata ilipotimia siku ya Pentecost, walikuwepo wote mahali pamoja. Kukaja ghafla kutoka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za roho, kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. Wote, sema wote, wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Angalia, tunaweza kujazwa wote, lakini kila mtu anajaliwa kutamka na Roho Mtakatifu kama anavyopenda. Tuko tayari? Tuko tayari? Wale ambao hawakuwahi kujazwa na Roho Mtakatifu kabisa, wao watakuja mbele hapa, watajipanga hapa hivi. Unaweza ukasimama, unaweza ukapiga magoti, uwe huru, lakini uwe na shauku. Utakuwa unakuja, ukifika hapa unaweza ukasimama ukainua mikono yako ama ukapiga magoti. Lakini wale ambao wamejazwa na Roho Mtakatifu, hata kama sasa hawaoni tena zaidi nguvu za Roho Mtakatifu, lakini watabaki, maana Roho Mtakatifu ataenea. Haleluya. Maana hata mbele za Mungu utaona malaika wanasujudu, napiga magoti. Ni ishara ya heshima. Kumbuka ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mfariji wa ajabu sana. Nimeeleza kwa kidogo, siku nyingine nitakueleza jinsi ambavyo alivyokuwa anapita kwenye mapito magumu, namna gani ananijilia kunifariji huku akinipa maandiko kwenye neno lake. Saa ingine anaambia andika haya, hakika yatatokea. Ananitia nguvu. Roho Mtakatifu hawezi kukuaibisha. Huwezi kujazwa na Roho Mtakatifu eti ukatukana, haiwezekani. Ndio maana ibada hii ni ya kwake. Wacha nimuite Mungu sasa. Nimuite awepo, mkono wake uridhia, amwachilie Roho wake Mtakatifu. Na ninapokwenda kuomba unisikilize. Mungu ana utaratibu. Ndio maana nataka nimwalike, nimuombe. Na anapofungua mbingu sasa kumwachilia Roho wake Mtakatifu, wewe utakachofanya unaweza tukaendelea kuomba ukamwambia Bwana nijaze na Roho Mtakatifu. Unaambia tu nijaze, nijaze, nijaze. Na unapoendelea namna hii utaona ulimi wako naanza kunena maneno mengine. Usikatize. Endelea tu, utaona unaanza, atakujalia kutamka. Usiogope wala usijihukumu. Ngoja niombe. Baba Mungu, nimelinena neno lako kwa msaada wako, ndilo lilonipa na ufahamu wa kulielewa umetoka kwako. Ninakushukuru kanisa lako na watu wako wamelielewa na wamejitambua kwamba kila anayekuja kwako ni lazima awe na shauku ya kukutaka wewe Mungu kama Mungu. Na wanakuja kwako wakiwa na shauku, lakini ndani yao wanahitaji Uweza wa Roho wako Mtakatifu uingie ndani yao, kwa sababu wewe ni uhai. Wewe ni Mungu uliye hai. Uhai wako uje ndani yao, na ukija ndani yao Baba udhihirishe kwa uweza wa kunena kwa lugha, ukiwajalia kutamka. Na kwa sababu hiyo Baba, umeliandaa kanisa lako sawasawa na kitabu cha Methali 16 mstari wa kwanza ambao unasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi linatoka kwa Mungu. Sasa ni wakati wako Mungu kumwachilia Roho wako Mtakatifu ili wajaze watu wako ambao ni kanisa lako, ni mwili wako Kristo. Hivyo Baba, kwa heshima na unyenyekevu ninaomba ufungue mbingu kwa ajili ya kanisa liko tayari sasa kujazwa na Roho Mtakatifu, na wale waliokuwa na kiwango kidogo Baba wazidishie nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yao, na ishara zionekane za kunena kwa lugha. Wape ujasiri wa ndani, na kemea roho ya hofu, na kemea roho ya mashaka iondoke. Na sasa ninakukaribisha Bwana katika jina la Yesu Kristo. Tangu sasa Baba, wajaze watoto wako. Anza kuomba sasa, anza kuomba sasa. Anza kumwambia Bwana, niko hapa, nijaze na Roho Mtakatifu. Hakuna jambo lingine, mwambie niko hapa mwanao, wewe nijaze na Roho Mtakatifu, maana bila wewe mimi siwezi. Roho Mtakatifu ni wewe Mungu, nijaze na Roho Mtakatifu. Mwambie nijaze, yes, mwambie nijaze, niambie nijaze. Unavyoendelea tu, endelea kuongeza spidi ya kusema, unaendelea kuongeza spidi ya kusema, nijaze na Roho Mtakatifu, nijaze, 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 nijaze. Yes, nijaze, nijaze. Rudi tena Roho Mtakatifu ndani ya watu wako, hata wale waliopungukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu wajaze. Yes, wajaze. Kama huwezi kusimama unaweza ukakaa, kama huwezi kusimama unaweza ukakaa, lakini nijaze, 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 nijaze. Roho Mtakatifu ameachiliwa sasa, ameachiliwa. Wewe omba, wacha mawazo ya mambo mengine. Wewe wacha kufikiri watu wengine. Wewe mtake Bwana na nguvu zake. Anakuja, anakuja kwa mmoja moja, wote wakajazwa. Biblia inasema wote walikuwa mahali pamoja wakajazwa. Na wewe tuko mahali hapa pamoja, jazwa, jazwa, pokea, pokea, nena kwa lugha, achilia kinywa chako. Randa masanda rata, yes, randa riata, yes, wanajazwa, yes, wanajazwa. Usinyamaze binti, usinyamaze dada, yes, endelea, yes. Nana anakujaza, anakupenda kuliko anavyofikiri, anakujaza, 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 yes. Ni jambo la ajabu, anakujaza. Usiogope, wewe achia kinywa chako, mwambie niko hapa. Randa rabasha, randa raba, randa raba, randa raba, mpaka kule nyuma. Randa rito, usinyamaze. Rataba, wala usiangalie watu. Ni wewe na muumba wako, ni wewe na Mungu aliye hai, aliyemwaga damu yake msalabani. Randa bashiko, randa marito. Ukiwa nyumbani, ukiwa chumbani, ukiwa kwenye gari, achilia moyo wako. Roho Mtakatifu anakujaza. Yeye ni Baba, yeye ni mfalme, yeye ni mafuta, yeye ni uzima, yeye ni nguvu. Anakujaza, anakujaza. Yes. Kanda rabashaya. Yes. Unaweza. Anakuona unaweza. Anakuona unastahili. Endelea, usijionee huruma wewe. Nena kwa lugha. Jazwa, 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 jazwa. Ndadababa ndarabarita, ndabanarito rina zaka, ndarina roda masa, ndarino rinama, rindo rinama, randino rinama, rinara marito, ratona masa, ndarino lanasa, ndarino rinamanda, randando zinda, ndandina rinalo, ndarina renamasa, ndarina rodida bodida, daridadi. Kila kizuizi kiondoke ndani yako, kiondoke, kiondoke, kiondoke kwenye moyo, kiondoke kwenye nafsi, ujazwa na Roho. Jazwa, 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 jazwa. Inakuwa, inakuwa. Fungua kinywa chako. Rito tabasa, rarida raba, rarida, inakuja, inakuwa, inakuwa. Pokea, pokea. Nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Huo ni kujaliwa, unajaliwa, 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 unajaliwa. Nena kwa lugha, nena kwa lugha, yes. Nena kwa lugha, nena kwa lugha. Maana unajaliwa, unajaliwa. Tamka rababashika, maridarida, maridarida, rabarabasha. Yes. Bwana amemwachilia roho wake. Nena mwana wa Mungu, Nena mtumishi wa Mungu, nena mtakatifu. Wewe ni wakati wako na Mungu. Hii ni saa yako na Mungu, hii ni saa yako na mbingu. Usiogope, usiogope. Rabashiko shika yakandaribolo tabasaya. Ndio maana Biblia inasema wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapaa juu kama tai. Unainuliwa juu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, unainuliwa juu kama tai, juu kama tai, unainuliwa juu. Mateso yataondoka, maana Roho Mtakatifu anajaa ndani yako, ni uhai wa Mungu ndani yako. Unajaa, unajaa, usiogope, unajaa, unajaa, unajaa. Shilo tabasha, shilo riamasa, shilo riamandabasha, rito raya saka. Baba, kanisa ni la kwako, endelea kuwajaza, endelea kuwainua. Kama unaweza ukaketi. Kama unaweza uweze kustahimili kusimama, unaketi. Lakini kaa rohoni, nena kwa lugha, usiogope. Fungua kinywa chako. Inaribosika. Naomba kila mtu omba, omba, hata mashemasi omba, hata mashemasi omba. Ritotosoka, ritotosaya, rotobosika, ritotosaya, ritosaya, ritotabashi, sitotamangai. Yes. Ruhusu ndani yako, ruhusu mdomo wako, ruhusu ulimi wako. Sema kwa lugha mpya. Ukiona ulimi unakuwa mzito, endelea. Ukiona ulimi unakuwa mzito, wewe endelea. Fungua ulimi wako, utajikuta unanena kwa lugha. Lugha ni lugha nyingine, lugha mpya. Nena, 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 usiogope. Ni kibali Mungu amekupa. Nena, mwana wa Mungu. Wala kusiwepo na kitu chochote kitakachokuhukumu. Mwambie niko mbele za Mungu, mimi ni mali ya Bwana. Kusihukumiwa na chochote. Adui akitaka kuambia historia yako, mwambie ilikuwa wakati huo, sio sasa. Sasa niko kwa Mungu, sasa niko kwake. Jazwa, jazwa, jazwa. Fungua kinywa chako, fungua ulimi wako. Rababashika tabashaka rakatamasiko ratamayondara ratamasaya ratamalo ratamariko narabalarabasha. Wengine watapewa lugha za ajabu, watanena huku wanacheka, vicheko vya Roho Mtakatifu watazidishwa ndani yao, watakuwa na furaha ya ajabu, wanaona kifua kama kinapanuka. Unanena, unaongezewa lugha nyingine. Rito soka, rito tama, rito basha, rito bara, rito saka, inakuwa rito masaya, rito kata, rito shiko, rito raba, rito tabasa. Ndiyo Bwana, ndiyo Mungu aliye hai, ndiyo Baba kwa kanisa lako, ndiyo kwa watu wako, ndiyo Bwana uliyekufa kwa ajili yetu, ulikufa kwa ajili ya mwanadamu. Wajaze Baba, uwe pamoja na roho zao. Wewe ni uhai ndani yao, wewe ni uzima, wewe ni uzima Baba. Rito. Nena zaidi ya lugha moja, nena zaidi ya lugha moja, nena zaidi ya lugha moja, nena tu. Roho Mtakatifu anapokuja, anakuja na maarifa, anakuja na ufahamu, anakuja na vipawa, anakuja na baraka, anakuja na kibali. Anakuja, anakuja ndani yako. Karabashiko, korabashi, korabasha, korabalo, korabalito. Pokea Roho Mtakatifu. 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 Yes, pokea Roho Mtakatifu. Jazwa na Roho Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu. Ndio Baba. Ndio Yesu. Pokea Roho Mtakatifu. Karababasha. Jazwa, jazwa na Roho Mtakatifu. Jazwa. Jazwa na Roho Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu. Pewa kunena kwa lugha mpya.
Pewa kunena lugha mpya. Pewa kunena kwa lugha mpya. Moyo wako pokea Roho Mtakatifu. Jazwa na Roho Mtakatifu. Yes. Jazwa na Roho Mtakatifu. Jazwa na Roho Mtakatifu. Nena lugha mpya. Unaponena endelea. Unaponena endelea. Ukiona naendelea kubadilika endelea. Jazwa na Roho Mtakatifu. Unajaliwa kunena kwa lugha mpya. Unajaliwa kunena kwa lugha mpya. Unajaliwa kunena kwa lugha mpya. Baba asante. Baba asante. Baba asante. Baba asante. Wanajazwa. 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 Roho Mtakatifu ni uhai. Anapoingia kila kitu kinatoka. Anapoingia kila kitu kinatoka. Unajazwa. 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 Yeye ni uhai. Yeye ni uhai. Unajazwa. Unajazwa. Chilia moyo wako tu. Chilia moyo wako na shauku. Nena zaidi ya lugha moja. Kanda raba titosa. Kanda raba lotaba. Ritotosika. Kita raba tisa. Kanda raba robosha. Kanda raba loria basa. Ritokosika. Kanda rita lota. Shanda rita lo. Sante Bwana. Nena kwa lugha, nena kwa lugha mwana wa Mungu. Kabarabashika. Kabarama na sanda. Kabashi, kabashaya. Nena tu kwa lugha mpya. Sante Bwana. Sante Yesu. Sante Baba. Sante Roho Mtakatifu. Sante Bwana. Sante kwa ujazo wa Roho Mtakatifu. Sante Mfalme. Mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi. Hallelujah. Bwana ni mwema. Wangapi wamejazwa kwa mara ya kwanza na Roho Mtakatifu mahali hapa? Yes. Oh, mpe Yesu makofi kabisa. Wangapi wamezidishwa, wanaona nguvu ya kuzidishwa, kujazwa huko? Wow, wow, wow. Mpe Yesu makofi kabisa. Nataka nikwambie hivi. Imeandikwa kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 19, wala msimzimishe roho. Na ikaandikwa katika kitabu cha Walawi sura ile ya 6 na mstari wa 13, inasema ule moto wa madhabahuni uchochewe daima wala usizimike. Nataka niseme ni mwanzo sasa umejazwa Roho Mtakatifu. Wengine watakuja ujikuta wanaamka usiku wanakuta wananena kwa lugha. Ukikuta wanaamka hata usiku unanena kwa lugha, endelea mpaka hiyo kitu ishe. Maana Biblia nasema yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali anasema na Mungu. Roho yake nasema na Mungu. Kwa hiyo watu wengi wataendelea kutoka hapa wakiwa wanajazwa na Roho Mtakatifu, na hata jioni unapomshukuru Mungu utaona tu unaanza kuomba maneno mawili matatu, unaona unaanza kunena kwa lugha. Usikatize, wewe achilia mpaka hiyo kitu unasikia imeisha mwenyewe, imeisha. Ikishaisha unaendelea, maana utakuta majibu ya watu wengi na baraka za watu wengi zinaachiliwa, unashangaa inakuwaje, kumbe alikuwa unanena kwa lugha. Mungu anatengeneza njia yako kuzungumza na Mungu. Sema amina. Mpe Yesu makofi wakati unarudi taratibu.